Usipuuze, usipuuze, usipuuze.
Kanisa, haleluya.
Amen. Yes.
Mimi ushuhuda wangu ni kwamba tuendelee kuombea taifa kama Baba ambavyo ametuambia. Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati nilipokuwa nimejiegesha kidogo leo, nikajikuta nimeingia sehemu nyingine katika ulimwengu mwingine. Basi nikawa namuona pasta na baadhi ya watu kanisani. Sasa nikaanza kujiuliza tuko wapi hapa? Baba akasema tupo bungeni. Ndio akili yangu ikaanza, kumbe tuko bungeni hapa. Sawa, kumbe ni pazuri hivi. Baba, wakati nasema hivyo ni pazuri hivyo, baba akasimama. Nikaona watu wengi wamevaa suti, lakini kulikuwa na magorofa mengi sana, kila gorofa limejaa watu ambao wamevaa suti. Nikamuuliza baba, hawa ni watu wa aina gani? Akasema hawa kuna watu wakubwa, kuna wabunge na kila aina za watu. Baba akasimama pale akaanza kuambia kwamba waache kuibia watu, yani akawa anazungumzia mambo ya haki katika taifa. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa mimi nikajikuta nimeingia kwenye chumba, yani nilikuwa kama ni mpelelezi, nikawa napeleleza. Nikaingia kwenye chumba ambacho kulikuwa na katiba, kulikuwa na faili la katiba ambazo zimewekwa. Sasa mimi nilikuwa nataka nichukue lile faili mpe baba wasomee watu. Sasa wakati naingia kwenye chumba hicho, mtu mmoja akajitokeza akaniona, akaniuliza kwamba na huku nafanyaje? Sasa mimi nikaogopa, nikasema naangalia madaftari ya mtoto wangu Lea nimeweka huku. Akaniuliza madaftari ya mwanao yamefikaje huku? Wakati nasema hivyo, baba akaanza kusema maneno mawili, akasema kama kuna mtu ambaye atapuuza maneno yangu, kuna maangamizo yanatokea. Lakini kama kuna mtu ambaye atakubali, basi atapona. Basi wakati anasema hivyo, kuna shoti ya umeme ilitoka kama mbinguni, watu wakaanza kuteketea. Sasa wakati wanateketea, nikaanza kusema kwa nini sisi ambao tumekuja huku tuangamie? Kuna sauti ikatoka ikasema kwamba wenye haki wangu hawataangamia. Basi wenye haki wakaanza kuchomoka, wakaanza kuchomoka. Nikawa naona wanachomoka. Sasa mimi nilikuwa kwenye chumba, yani siwezi nikatoka. Sasa nikasema mimi sasa nitafanyaje? Ina maana na mimi nitaangamia. Wakati nasema hivyo, nikawa nimechomoka kama upepo. Yani hapakuwa na mlango, nikawa nimepasuka kama, yani ukuta ukawa umepasuka. Nikachomoka, wakaanza kunifuata na watu wengine, watu wakubwa ambao walikubali, walisadiki yale maneno ambayo baba alikuwa anawaambia pale bungeni. Kwa hiyo nikawa nimeshtuka. Tuendelee kuombea taifa, yale ambayo baba anatufundisha tuyatilie maanani, tuyaombee kwa mzigo. Wakati baba anabutisha hapa, ndo nikawa nimekumbuka, wakati nilikuwa nimesahau. Wakati naendelea kuombea taifa, mimi nilikuwa naombea taifa, nikawa umekuja wimbo ambao unasema kwamba Tanzania ikujue, mataifa yakujue. Haleluya.
Amen.
Basi tuendelee kuombea.
Usipuuze, usipuuze.